Kwa majina naitwa Amne Isa, ni jirani yake na marehemu. Tukio lilipotokea nilikuja kupigiwa hodi na balozi. Alikuja kunipigia hodi ilikuwa kwenye mida ya saa 10. Akaniambia fungua, sisi majirani. Nilivyotoka akaniambia kwamba twende, jirani yako kapata matatizo ambaye ni Mama Sinde. Nikamwambia kafanya nini? Akasema kapigwa na mume wake. Basi nikatoka hapo kwangu, maana hapo kwangu ni hapo nyuma. Nikatoka kufika hapa, nikaambiwa niingie nishuhudie ni kumuona. Nikamwambia basi naomba niingie na mtu maana nisiingie peke yangu. Basi nilivyoingia kweli nikamkuta amekaa kwenye kochi, kakalishwa kwenye kochi. Lakini kwa kumwangalia nikaona hamna mapigo ya moyo yote yanayoendelea. Nikasema jamani, huyu mtu hatunaye tena. Basi yani nikashindwa kuendelea kumwangalia zaidi, nikabidi nitoke nje kusubiria hatima nyingine ya mapolisi mpaka hapo walipokuja kuchukua mwili wa marehemu. Kwa kweli alama niliyomwona nayo jeraha ni la hapa kwenye paji la uso. Niliona tu alama hapa hivi na hapa alikuwa ameunguzwa kwenye kochi lile pale, ndio nikawa nimeona hivyo. Sikuweza kwa kweli kuangalia zaidi kwa sababu niliingiwa na moyo wa huruma sana nilivyomwona mwanamke mwenzangu kafanywa ukatili wa namna hiyo.
Naitwa Supe Musa Jafari, ni mjumbe wa mtaa huu. Nilivyokuja nilifika mara kwanza kabisa nikaingia ndani, nikamkuta dada kakaa maeneo haya akiwa kama kalala na gesi ilikuwa miguuni mwake hapa, kulikuwa kuna kitenge fulani kimemfunika. Lakini inaonekana ile gesi ilizima baada ya gesi kuisha. Lakini kochi lilikuwa limeshaungua hili. Wakati huo TV iko hapo na stendi imejaa, redio inawaka inalia kwa sauti kubwa. Inaonekana wakati wa ugomvi wao unafanyika redio ilikuwa inalia, ndio maana hata watu hatukusikia. Kwa hiyo yani maji yalikuwa yamejaa kabisa na damu. Inaonekana baada ya kumuunguza na nini alimwagia maji. Labda alifikiri labda anaweza kupata fahamu. Lakini haikuwezekana, tukakuta maji yamejaa hapa, damu, gesi ikiwa chini ya miguu yake hapa, kama hivi unavyoona damu hizi. Alipokuwa ameegemea hapa alikuwa amekaa, inaonekana baada ya kumuua labda alimweka kwenye kochi.
Kwa majina naitwa David B Mpali, mimi ni msaidizi wa mwenyekiti wa mtaa wa Muungano B Michese. Niliuliza chanzo ni nini na hawa walipataje taarifa. Kuna mafundi ambao huwa anajenga naye huyo aliyemuua mke wake. Yeye aliyemuua mke wake aliwapigia simu mafundi wenzake, kwa naombeni muje kwangu, mke wangu kazidiwa. Kazidiwa, kwa hiyo nataka mje na gari tumpeleke hospitali. Kwa ile mabwana wale mafundi wenzake wakamchukua, wakaja na gari mpaka hapa. Walipofika hapa, kwa maelezo yale mafundi, alipofungua wale mafundi